Namuomba Nyamiti. Ana maana gani kuondoka na hajajibu chochote?
Hivi unaona ulichokifanya kiko sawa? Kumnyoshea kisu mke wa chifu.
Hicho cheo ulichokipata cha kufanya kazi katika tawala ya nyumba hii kisikufanya ukaota mapembe, kwa sababu wapo wenzio enzi na enzi walifanya kazi hapa kwa utiifu na uadilifu, lakini wakageukwa na viongozi wao. Usijione umefika. Naenda. Mwambie nitamrudia tena.
Nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu ninataka kufanya kazi na wewe. Upo tayari?
Nipo tayari kwa lolote mtukufu wangu utakaloniagiza.
Asante. Nakupa kazi ya kumchunguza Ndonde, wazee wote wa baraza akiwemo mwenye goa. Maana wana kitu wanataka kukifanya bila sisi kujua, na hatujui wanataka kufanya nini. Kwa hiyo nakupa wewe ufanye hiyo kazi ya kuwachunguza. Na hii iwe ni siri yako kati yangu mimi na wewe, akiwemo na mlinzi wangu. Na ukilifanikisha hili, utakuwa miongoni watakaofanya kazi kwenye himaya ya chifu. Sawa? Na pia familia yako itaishi maisha mazuri.
Sawa.
Sawa Salwangu?
Sawa, nipo tayari kwa lolote.
Ila nakuomba uwe makini. Sawa?
Sawa.
Unaweza kuendelea na safari yako. Umemtoa wapi huyu?
Nimemkuta huko msituni akirandaranda.
Kwa hiyo ukiona watu wanarandaranda msituni, unawasomba na kuwaleta hapa. Wewe ndio unawasaidia, si ndio?
Zaite. Nimemkuta mtu msituni na simjui. Inabidi nimlete mbele ya tawala kama akiwa ni adui ya tawala yetu.
Mimi sioni kama alichokifanya ni kibaya. Huyu ni binadamu kama sisi. Ikibidi msaada basi asaidiwe. Ina alichofanya ni chema tu. Alafu Nikimwangalia huyu bwana ni mtu ana miguvu yake. Ananifaa sana katika tawala hii hapa kwa ajili ya ulinzi. Au unasemaje bwana Ngalipa? Sasa tufau? Ya. Tufaa sana. Kwa hiyo ataongezeka kwenye idadi ya walinzi. Tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo hebu kalete ile nguo pale abadilishe mavazi. Bwana Ngalipa, utatusaidia kuvalisha huyo bwana. Kamvalishe.
Nifuate. Nifuate.
Yaani leo nitawashinda huu mchezo mpaka wenyewe mtashangaa.
Unaanza kujisifia mwenyewe kabla hujasifiwa.
Mwenyewe najua show zangu sio mbaya. Kwa hiyo tulieni muone. Alafu Luvanga, leo mbona upo kimya hivyo?
Hamna kitu, nyie endeleeni tu.
Au umepata bwana mpya nini hapa kijijini? Kijijini. Maana wewe ndo mbea maarufu hapa kijijini, afu nashangaa leo umepooza.
Usikute kwenye tembea tembea zake kuzura zura kwake ukakutana na upupu kwa uvando anawashwa hapo.
Kwa kweli.
Au ni washupupu wala nini hapa? Nyie, niambieni kitu. Basi. Endeleeni. Sikizeni niwaambie. Mimi leo katika pitapita zangu nimekutana na mke wa chifu.
Mke wa chifu?
Sasa mnashangaa mmeona nini?
Yule kiongozi mwenye nyadhifa yake kwenye himaya hii si rahisi kukutana naye.
Mimi ndio nimeonana naye sasa.
Mlizungumza?
Ameniambia kwamba nimpeleleze Mwinyigoa, baraza la wazee pamoja na wewe.
Pamoja na mimi?
Ndio. Nikifanikiwa kufanya hivyo, nitafanya kazi katika himaya yake na wazazi wangu wataishi katika furaha. Kwa hiyo nakupeleleza. Si mna mpango kufanya nini? Mpaka mke wa chifu asijue, si mtajua nyinyi sana kupeleleza.
We Luvanga nawe. Hebu achaga maneno yako. Usikute huo ni umbea wako tu, hata mke wa chifu hajasema hivi.
Sasa subiri baadaye, msinesheziona na zurura zurura. Subiri baadaye mnikute pale nimetulia, mtanijua. Si mnanijua, mtanijua mara mbili ya hapo.
Luvanga, unamaanisha unachokiongea au unaboboja boboja tu?
Namaanisha nakupeleleza.
Kwa hiyo ulikutana na mke wa chifu, si ndio?
Ndio.
Akwambia umchunguze Mwinyigoa, baraza la wazee Pamoja na mimi.
pamoja na wewe.
We nawe utakuja kusutwa. Mambo mengine hayafai kulopoka. Unalopoka wakati unajua huyu ndo muhusika. Kitakukuta kitu.
Toka hapa na wewe nenda.
Utajijua mwenyewe.
Muangalie mwembamba kama kijiti. Ovyo. Mbona unenepi?
Nimesikia umerudi. Vipi? Umerudi salama?
Kwema. Japokuwa nilichokifuata sikufanikiwa kukipata.
Pole sana. Lakini yote ni kwa sababu ulikataa kuongozana na mimi.
Mponje. Haimaanishi kutokwenda na wewe ndio kutokufanikiwa. Hata kama ningeenda na wewe isingesababisha kupata kile nilichokifuata.
Lakini haujaumia?
Hapana, sijaumia. Mponje, mbona unajali sana afya yangu kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojijali?
Ni kawaida kwa kila binadamu kumjali binadamu mwenzake. Hata mimi nafanya hivyo kwako.
Hii hali inanishangaza. Ndio. Kuna usalama huko ulikotoka? Sio kawaida yako.